To God. Amen.
Amen.
We thank God again for this wonderful moment that God has given to us.
Tunashukuru Mungu tena kwa muda mzuri ambao umetupea. Mungu ametupea
The day that the Lord has made.
siku ambayo Bwana ameitengeneza.
He has made this day for you,
Alitengeneza hii siku kwa ajili yako,
for me as well.
pia kwangu pia.
If we're still breathing,
Kama bado tunapumua
it's by the grace of God.
ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu.
You may ask yourself a question.
Unaweza jiuliza mwenyewe swali,
What kind of strength that Pastor Theo has?
ni aina gani ya nguvu mtumishi Pastor Theo alionayo?
But it's by the grace of God.
Lakini ni kwa neema tu ya Mungu.
In my life, I've seen a lot.
Ndani ya maisha yangu nimeona mengi,
I've seen a lot.
nimeyaona mengi,
Until
mpaka
something bad may happen to you, to me.
kitu mbaya kinifanyikie,
Something may happen to me,
kitu mbaya kinaweza ikanifanyikia,
but you're going to see me smiling
bado taniona, bado nacheka,
because I've seen a lot.
sababu nimeyaona mengi.
Losing my young brother,
Kumpoteza ndugu yangu mdogo
it's a pain,
ni uchungu,
but I've seen a lot.
lakini nimeyaona mengi.
I retain the pain in me,
Nabaki na uchungu ndani yangu,
but you're going to see me smiling.
bado taniona nikicheka.
Some of my smile
Saa zingine kucheka kwangu
is not being happy,
sio eti kwamba nimefurahia,
but I see what God is doing.
lakini naona tu yale Mungu anayafanya.
I have so many questions
Niko na maswali mengi
you cannot answer.
yenye wewe hauwezi ukajibu,
Only God.
lakini Mungu tu anaweza kayajibu.
And some of the questions,
Na moja hayo maswali,
we will die. We will die without even getting the answer.
tutakufa bila kupata majibu.
Sometimes I usually say,
Wakati mwingine ninasema mbinguni
in heaven, I will ask a God question.
nitauliza Mungu maswali,
But let me tell you, when we're going to be in heaven, we will no longer even have time to ask questions.
lakini acha nikwambie, wakati tutakuwa tumefika mbinguni hatutakuwa na muda wa maswali,
Because it's going to be a time for praise and worship God.
sababu kutakuwa na muda wa kusifu na kuabudu.
It will be a joyful day.
Itakuwa ni siku ya furaha.
I don't want to lose that day.
Sitaki kupoteza hiyo siku.
That's why I keep standing.
Ndio maana naendelea kusimama.
But I have pain.
Niko na uchungu ndio, ni uchungu ndio, upende usipende,
It's painful. You like or not, if some of your blood
kama mmoja wa ndugu yako, damu yako
disappear, it will affect you.
anapotoweka, itakugharimu ama itakugusa.
You like or not, you may pretend to make yourself strong,
Upende usipende, unaweza ukajihisi kuwa mwenye nguvu,
but it's going to affect you.
lakini bado itakugusa.
But I'm telling you, by the grace of God, the power of God,
Lakini acha nikwambie, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na neema yake,
we're still hoping that there is hope in Jesus' name.
bado tunayo matumaini. Kuna bado matumaini katika Kristo Yesu.
I start the message.
Naanza ujumbe
I can't stop.
na siwezi, nilianza ujumbe na siwezi nikasimamisha.
Hallelujah.
Amen.
I can't stop my message.
Na siwezi nikasimamisha ujumbe wangu.
And I know if even back home in Lubumbashi,
Na najua kwamba hata wanamrudisha Lubumbashi.
they are praying God.
Kule nyumbani Lubumbashi wanaomba Mungu, wanamwabudu Mungu.
They are worshiping God in the circumstances we are going through.
Katika hali ambayo tunaipitia bado wanamwabudu Mungu na kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So I started the message about the vision.
Nilianza ujumbe kuhusu maono.
Remember, God brought us in this earth
Kumbuka, Mungu alituleta hapa katika ulimwengu tukiwa na malengo, tukiwa na maono.
with a mission, with a vision. If you have been called, you have a mission.
Kama umeitwa, uko na malengo ambayo nayo.
You know why God has called you.
Unajua kwa nini Mungu alikuita?
You know why you come to church.
Unajua kwa nini unakuja kanisani?
You know why you are serving the Lord.
Unajua kwa nini unamtumikia Mungu?
That's why I continue to serve.
Ndio maana naendelea kumtumikia, sababu najua niko na malengo,
Because I know I have a mission. I have to accomplish what God called me.
lazima niyatimize yale ambayo Mungu amenitia kwalo, katika muda mzuri, katika muda mbaya, lazima nisimame,
In the good time, in the bad time, I have to stand. Because He's gonna ask me one day, what have you done?
sababu ataniuliza siku moja, ulifanya nini?
I gave you time.
Nilikupea muda.
Brothers and sisters, if you are there, God is giving you time to repent your sin, to serve Him in the good time, in the bad time.
Kaka, ndugu na dada, kama uko hapa, Mungu amekupea muda utubu, kumtumikia katika muda mzuri na katika muda mbaya.
If
Kama uko na muda,
you have time, brothers and sisters, do the mission that God called you, because the time you are living in is very bad.
kama uko na muda, ndugu dada, kaka dada, fanya huduma Mungu alikuitia, sababu muda ambao unauishi ni muda mbaya.
The time we are living in is very tough.
Maisha ambayo tunaishi imekuwa muda mgumu.
Stand up, wake up, wherever you are.
Simama, amka mahali ulipo, anza kumtumikia Mungu.
Start serving the Lord. He is calling you.
Anakuita, naambia mtu mahali hapa, Mungu anakuita, Mungu anakuita.
I'm telling someone here, God is calling you. God is calling you. Brother Samuel, God is calling you.
Ndugu Samuel, Mungu anakuita.
Stand up.
Simama, simama kwa miguu yako, anza kumtumikia Mungu, sababu muda umekuwa mfupi, umekuwa mfupi.
Stand up on your feet. Start serving the Lord. Because the time is very short. It's very short. We don't know the time. The time belongs to God.
Hatujui muda, muda ni wa Bwana, ndio maana tunafaa kumtumikia.
That's why we need to serve Him. Let me give you the story.
Acha nikupatie historia.
I was sharing this story with my family in the car.
Nilikuwa naongea historia na familia yangu ambayo iko kambini.
I told them there is a servant of God.
Niliwaambia kuna mtumishi wa Mungu
He was a young person.
alikuwa ni kijana,
He was in his daddy's church.
alikuwa katika miaka 30,
He was in his daddy's church. He was in the church.
alikuwa katika kanisa la baba yake,
He was just on the camera.
alikuwa kwa kamera,
Hallelujah. He was on camera. He was a journalist.
alikuwa ni mtangaza habari.
When his dad was preaching, he was just there, taking a video, taking an image, and bring the image to the television and sharing.
Wakati baba yake alikuwa anahubiri, alikuwa tu pale akichukua video, akichukua picha, analeta picha kwa TV na anazisambaza.
But one day,
Siku moja
his dad died.
baba yake akafa.
Or it was on Saturday.
Ilikuwa ni siku ya sita.
His dad passed away.
Baba yake akafa,
And he went to his mom.
akaenda kwa mama yake akamuuliza, mama, tunaenda kusema nini sasa?
Mom, what are we going to say? And he said, Mom, I'm going to call the elder of the church.
Akamwambia, mama, naenda kuita mkuu wa kanisa,
I'm going to call elders and tell them to cancel the service.
naenda kuita wazee wa kanisa na niwaambie
To cancel the service.
wasimamishe ibada.
Tomorrow there is no service because my dad passed away.
Kesho hakuna ibada sababu baba yangu amekufa.
And the mom said, because she was a strong woman.
Na mama akasema, sababu huyo mama alikuwa ni mama mwenye nguvu,
We need strong women in the church.
tunahitaji wanawake wenye nguvu katika kanisa.
And mom said, do you know what?
Mama akasema, unajua nini?
We are not going to cancel the service because your dad passed away.
Hatutasimamisha ibada sababu baba yako amekufa.
I love my husband.
Napenda sana bwana wangu, nampenda sana zaidi hata yako, lakini hatutasimamisha ibada, hatutasimamisha ibada.
I love him more than you. But we are not going to cancel the service. You know what?
Unajua kwa nini?
You're going to preach.
Utahubiri,
You're already more than 20 years old.
uko tayari, imekuwa zaidi ya miaka 20
You're going to preach tomorrow.
sasa utahubiri.
He said, what, mommy?
Na akasema, ni nini mama,
Have you ever seen me preaching?
uliwahi niona nikihubiri?
And the mommy said, you have been watching your dad preaching every day.
Na mama akasema, umekuwa ukimwona baba yako akihubiri kila siku,
You have been watching him on the camera.
umekuwa ukimwona kwa kamera,
You have been keeping his Message.
Umekuwa ukichukua ujumbe wake, umekuwa ukitangaza ujumbe wake kila mahali.
You are being spreading his message all over the TVs. Now you're going to preach.
Sasa leo utahubiri.
And it was on Sunday.
Nilikuwa ni Jumapili, akaja Jumapili
He came on Sunday. The service was plenty of people.
na watu walikuwa wamejaa kanisani
Nobody knew that the pastor already died.
na hakuna aliyejua babake amekufa.
He stand on pulpits.
Na akasimama kwa madhabahu na akasema, niko hapa,
He said, I'm here. My name is Joel Osteen.
jina langu ni Joel Osteen.
Do you know Joel Osteen?
Unajua, mnamjua Joel Osteen?
Have you watched him?
Mmekuwa mkimuona?
That's the person I'm talking about.
Huyo ndiye namuongelea siku ya leo.
He said, my name is Joel Osteen.
Akasema, jina langu ni Joel Osteen,
I'm here to stand on behalf of my dad.
nimekuja kusimama hapa kwa niaba ya baba yangu.
My dad is not going well.
Baba yangu hafanyi vizuri,
But he's not going well.
haendelei vizuri, lakini nimesimama hapa ili sambaze ujumbe.
But I'm here to share the message. I want to continue what he was doing.
Nataka niendeleshe chenye alikuwa anafanya.
We're going to serve the Lord today.
Naenda kumtumikia Mungu leo.
You know, after that,
Unajua, baada ya hapo
he spent almost 20 minutes
akafanya zaidi ya dakika 20
without saying anything.
bila kusema chochote,
Because the pain was starting coming in him.
sababu alikuwa anaanza kusikia uchungu ndani yake,
And then mom was there, sitting there.
na mama yake alikuwa amekaa pale katika kongamano,
And he said, yes, you can preach.
na mama yake akasema ya kwamba unaweza ukahubiri.
She encouraged his son.
Akamtia moyo na mwana akaanza kuhubiri,
And the son started preaching. And people, he feel the Holy Spirit in him.
na watu wakajawa na Roho Mtakatifu ndani yao, na akaanza kutangaza ujumbe,
And starting sharing the message. And people received the power of God.
na watu wakapata nguvu za Mungu, watu wakampokea Yesu,
People received Jesus. And the God was in action.
na Yesu akawa katika matendo.
I want to give you this message.
Nataka nikupatie huu ujumbe.
No matter circumstances, no matter problem, don't stop the mission of God in your life.
Haijalishi kile kinachopitia, haijalishi shida, Mungu anasimamisha ujumbe wa Mungu katika maisha yako.
I can't stop the mission of God.
Usisimamishe kazi ya Mungu.
I can't stop what God called me to do.
Siwezi nikasimamisha kazi ya Mungu ndani ya maisha yangu, sababu yule aliyekufa
Because someone who died, he already did what God wanted him to do.
ameshafanya yale ambayo Mungu alitaka afanye.
We have the pain.
Tuna uchungu,
We are suffering in our inside on us.
tuko na uchungu ndani yetu, lakini tunayo mission ya kufanya.
But we have a mission. Because we're still breathing.
Sababu bado tunapumua.
If you are here, if you're still breathing, you have a mission.
Kama bado uko hapa, kama bado unapumua, uko na malengo.
Tell someone close to you, what is your mission in the work of God?
Ambia mtu kwa karibu yako, malengo yako ni yapi katika kazi ya Mungu?
You have time.
Uko na muda.
This is a time for you to serve him.
Hii ni muda ambao uko nao kumtumikia Mungu.
That's why I told you, I usually serve the Lord like someone who's going to die tomorrow.
Ndio maana nakwambia namtumikia Mungu kama mtu atakayekufa kesho,
Because you don't know tomorrow.
sababu haujui kesho.
If I serve today, if I preach today, I have to preach as I'm going to die tomorrow.
Kama leo nimesimama, kama leo nahubiri, nafaa kuhubiri kama mtu atakayekufa kesho.
If you sing,
Kama unaimba,
sing like you're going to die tomorrow.
imba kama utakufa kesho.
You have to serve the Lord
Unafaa kumtumikia Mungu wako
the time that God gave to you.
muda ambao amekupatia.
I was talking about the vision.
Nilikuwa naongelea maono.
I said, God gave us a vision, the vision of Philadelphia.
Nilisema Mungu alitupea maono, maono ya Philadelphia,
And he gave us a key passage.
na akatupatia neno la kiini,
It is in the book of Revelation,
na leo katika kitabu cha Ufunuo
chapter 5, chapter 3, verses 7 to 12.
mstari wake wa 3, 7 hadi 12.
We read that passage, and we read it on last Sunday.
Na tukasoma hilo andiko, na tukasoma Jumapili iliyopita, na siku ya 5 ya wiki
And on Friday, we gave you the vision of the church.
nikapata kuwapatia maono ya kanisa.
Any church that you join,
Kila kanisa unaloliingia
you need to ask the pastor, what is the vision of this church?
unafaa uulize mchungaji, maono ya hili kanisa ni yapi?
What is the constitution of this church?
Katiba ya hili kanisa ni lipi?
I told you, you as a member of the church,
Niliwaambia wewe kama mwanamemba wa kanisa
you need to have the constitution.
unafaa ukuwe na katiba ya
of the church.
Ya kanisa.
You need to have it.
Unafaa kuwa na katiba ya kanisa.
You need to know the articles of your church.
Unafaa kujua vile vipengele vya kanisa.
And the last Friday, I mentioned about the article 3
Na siku ya tano ya wiki nikasema katiba ya tatu ya kanisa
is the vision of the church.
hiyo katika maono ya kanisa.
And I said the vision of our church, the first vision is multiplication.
Nikasema maono ya kanisa letu, maono ya kwanza ni kuzalisha.
Why multiplication?
Kwa nini kuzalisha?
Because Jesus called us to make disciples.
Sababu Yesu ametuita kuwafanya mitume.
Matthew chapter 8, 28, verse 18.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Jesus is telling his disciples, go all over the world to make disciples.
Yesu anaambia mitume, endeni ulimwenguni pote mkawafanye mitume.
So discipleship
Kukua kwa mitume
is multiplication, bringing more souls in the kingdom of God.
ni kwa ajili ya kukuza na kuongezeka, kuleta nafsi nyingi katika ufalme wa Mungu.
I said that service, the church, like the church, the ceremony service like this,
Nasema huduma kama na hii ama ibada kama na hii
is a part of our vision.
ni moja ya maono yetu,
It's not only the vision we have.
sio tu maono tulio nayo.
So if you limit yourself thinking that going to serve to Sunday service, it's only the work of God you are doing,
Kama unajisimamisha mwenyewe ukifikiria naenda kanisani siku ya pili ya Jumapili ni kama ndio kazi tu ya Mungu unafanya,
you are confusing yourself.
huko unajichanganya mwenyewe.
But we need to think about multiplication, about making disciple.
Tunatakikana kufikiria kuhusu kuongezeka, kufanya watu wakuwe mitume.
And another vision is outreach.
Na yengine maono ni kutoka nje,
Go outside, bringing people, like what you do, like what Pastor Sepao do.
kwenda nje, kuwatoa nje, kama ninayoifanya, kama ile Pastor Sepo anafanya
He's working where he work.
mahali anafanya kazi, anaongelesha watu, anawaambia njooni tunalo kanisa, usibaki nyumbani.
He speak to people. He said, come to church. We have a church. Don't stay home. But you think, how do you think the church will be full if you don't even interest people?
Wewe unafikiria kanisa litajaa namna gani kama hauwahusishi watu, kama haualiki watu,
You don't invite people. You don't invite others to join the kingdom.
kama haualiki wengine wakuje katika ufalme?
Multiplication, outreach, and discipleship is that is our vision.
Kuongezeka kutoka nje na kufanya watu kuwa mitume. Hayo ndiyo maono yetu.
Hallelujah.
Amen.
Now you understand.
Sasa unaelewa,
You need to invite people.
unatakikana kualika watu.
We need to go to the field.
Tunafaa kwenda pale nje kwa kiwanja
Invite people.
kualika watu,
Like I invite Brother Samuel.
kama nilivyomwalika ndugu Samuel.
He was on Facebook.
Alikuwa kwa mtandao Facebook.
Samuel, come.
Nikamwambia Samuel, kuja, kuja tutembelee.
Come visit us. Make sure every Sunday you invite someone.
Hakikisha kila Jumapili unamwalika mtu,
Invite someone.
alika mtu.
That's the work of God.
Hiyo ndiyo kazi ya Mungu.
Preach someone.
Hubiria mtu, mwambie Yesu anakupenda.
Say, Jesus loves you. You need to join us.
Unafaa kutusogelea.
You need to come to church.
Unatakikana kuja kanisani,
You need to come to listen to the word of God.
unatakikana kuja kusikia neno la Mungu.
Why are you listening to the word of God just you?
Kwa nini mbona wewe unasikia neno la Mungu?
Where is your friend?
Wapi rafiki yako?
Where is your brother?
Wapi ndugu yako?
Where is your sister?
Wapi dada yako?
Where is your fellow colleague?
Wapi rafiki yako wa kazini?
Invite them.
Mwalike.
Do you know that there is people,
Unajua kuna watu
they don't want even people knowing
hawataki hata watu wajue kwamba wao ni Wakristo, wao ni wachungaji, kwamba wao ni waevangelisti, kwamba wao ni washirika.
that they are Christian, that they are pastors, that they are evangelists, that they are church members, even at their work.
Hata kazini mwao hawataki watu wajue.
I work for the government, but my supervisor, he knows that I'm a pastor.
Natumika katika serikali, lakini mkuu wangu anajua mimi ni mchungaji.
After all the interview,
Baada ya interview yote,
after all the process of the work,
baada ya kufanya shughuli zote ya kupata kazi,
I usually have a time
Na kuwa na muda
to go to my supervisor.
wa kwenda mbele ya mkuu wangu.
I say, I want to introduce myself now to you.
Nataka kujitambulisha, nataka sasa nijitambulishe vizuri kwako.
Apart for this work I'm doing,
Kando na hii kazi ambayo umenipatia nifanye, niko na kazi nyingine.
I have another job. I have a pastor.
Niko na kazi ya uchungaji.
That's why
Ndio maana
sometimes at the work, they respect me.
wakati mwingine kazini wananiheshimu.
People don't respect you even at work because they don't know who you are.
Watu hawakuheshimu hata kazini, sababu hawajui wewe ni mtu wa aina gani, hawajui wewe ni nani.
They don't know you who you are. But when they're going to discover, even they're going to choose word
Lakini siku watajua, watatafuta maneno ya kukuwa na kuambia.
to speak to you. Even the supervisor,
Hata yule mkuu wako,
if I make mistake because I'm a human being,
hata kama nikifanya makosa mimi ni mwanadamu pia,
she going to have a strategy
anafaa kuwa na mbinu ya kuniongelesha.
to speak to me. But when they don't know who you are, they're going to treat you as like garbage.
Lakini kama hawajui wewe ni nani, watakutumia kama takataka, watakutumia kama mtu wa kawaida.
They're going to treat you as a normal person. It's not to make myself higher,
Si kwamba ninajiweka juu,
but I want people to know my identity.
nataka tu watu wajue mimi ni nani.
Hallelujah.
Amen.
Because people don't introduce themselves.
Watu hawataki kujitambulisha,
Because out of work, they are not Christian.
sababu baada ya kazi sio Wakristo, sio wachungaji, sio watumishi wa Mungu, sio Wakristo,
They are not pastors. They are not servants of God. They are not Christian. Because the way they speak,
sababu gisi wanaongea.
I did one day construction job.
Siku moja nilifanya kazi ya mjengo.
How many people already do construction job here?
Nijue tu wangapi wameshafanya kazi ya mjengo.
And you're going to find their way of speaking.
Utakuta kwamba kuna namna gisi wanaongea kule.
They're going to use a F word.
Wanapenda
I don't know if you have heard that.
kutumia neno liko na herufi F.
I knows about it. I know. Oh, give me a fucking hammer. Give me a fucking, give me a, everything is F word.
Wanaongea kila kitu wakiweka hilo neno F, yani F F F.
And one day, me too, I started doing that.
Siku moja na mimi nikaanza kufanya pia vile.
And the guy was close to me, hey, Pastor,
Na mimi mtu alikuwa karibu yangu ananiambia, "Pastor, na wewe unaweza kuongea hizi maneno?"
you too? Oh, my friend, forgive me.
Na nikamwambia Mungu, ndugu yangu nisamee.
Because that was the language.
Sababu hiyo ndio ilikuwa lugha.
So people going to remind you
Watu watakukumbusha,
your identity. Because what you saying,
ukiwaambia watakukumbusha jinsi ulivyo.
habikufanane.
Sababu yeye unasema it's not looking like you.
It doesn't reflect you.
Havikufanani.
Amen. Oh no, give me that fucking water.
Sasa unamwambia mtu nipatie hii maji, that's way.
Hallelujah. So F word in everything.
Yaani hilo neno F katika kila jambo.
Mpaka Tatena anacheka. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because people, they don't introduce themselves.
Sababu watu hawajitambulishi.
So if you introduce yourself, when you do a mistake, they're going to remind you.
Kama unajitambulisha vizuri, ukifanya makosa watakukumbusha.
They're going to remind you.
Watakukumbusha.
Oh, pastor, you too.
Watakwambia mchungaji, pia wewe.
Hallelujah.
Amen.
That was in brackets.
Ile ilikuwa tu ni katika
The vision of our church.
maono ya kanisa letu.
I was saying that because I want to tell you, God called us for multiplication.
Nilikuwa nasema hili, nataka nikwambie Mungu ametuita kwa ajili ya kuongezeka, na njia nyingine
And another one is to prepare the church for the second coming of Christ.
ni kuandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa pili kwa Kristo.
Jesus is coming to take his church.
Yesu anakuja kuchukua kanisa.
The mission of the church Every church is to prepare people for the second coming of Jesus.
Malengo ya Kila kanisa ni kuandaa watu kwa ujio wa pili wa Kristo. Kwa ujio wa pili wa Kristo.
If you enter the church, they never speak about returning of church or returning of Jesus.
Kama unaingia kanisa hawaongei kuhusu kurudi wa Kristo, toroka hilo kanisa, kuja hapa Philadelphia.
Quit that church. Come to Philadelphia. Because that's our mission, to prepare the church for the second coming.
Sababu hiyo ni malengo yetu, kuandaa kanisa kwa ujio wa pili wa Kristo.
Jesus is coming.
Yesu anakuja wakati wote ule.
Anytime he will come to take his church.
Yesu atakuja, anakuja kuchukua kanisa lake.
We need to be ready.
Lazima uwe tayari.
So then the Article 4,
Katiba yetu katika kipengele cha 4
we have the objectives.
tunayo, sijui niseme tena ni malengo bado.
We have different objectives.
Tuko na malengo mbalimbali.
We have like 8 objectives.
Tuko na malengo kama 8.
We have the objective to preach the gospel
Tuko na lengo la kuhubiri Injili
all over the world in obedience of the Great Commission of our Lord
ulimwenguni pote katika hali ya kumheshimu Mungu wetu.
that's contained in the Mark 16 verse 15.
Katika na hilo utalipata katika Marko 15 mstari wa 16 mstari wa 15.
Let's read it in Jesus' name.
Acha tusome hiyo Marko 16 mstari wake wa 15.
Mark, let me read it. The Bible says in Mark chapter 16 verse 15 to 16,
Biblia inasema Marko 15.
he said to them, go into the world and preach the gospel to all creation. Whoever believes and he is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this is one of our objectives,
Hii ni moja ya malengo yetu,
to preach the gospel.
kuhubiri Injili.
I don't know if you are here.
Sijui kama uko hapa.
Have you have a chance to preach the gospel?
Je, ushawahi pata nafasi ya kuhubiri Injili?
Preaching the gospel is not only pastors, it's not only evangelists, it's for every believer who accepted Jesus as the Lord and the Savior.
Kuhubiri Injili sio kazi ya wachungaji, sio tu wainjilisti, ni kwa kila muamini ambaye aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
You need to share the word of God.
Unatakikana kusambaza Injili, unatakikana kumbadilisha mtu mawazo kwa nguvu za Roho Mtakatifu
You need to convince someone by the power of the Holy Spirit that Jesus needs you.
kwamba Yesu anakutaka, Yesu anakuita,
Jesus is calling you. Jesus is calling your name.
Yesu anakuita,
Jesus knows you.
Yesu anakujua, Yesu anakupenda.
God loves you. That's why he died for you.
Ndio maana alikufa kwa ajili yako.
Accept him in your life.
Mkubali maishani mwako, utaokolewa.
You will be saved. Another objective, it's planting the churches all over the world.
Na lile lengo ni kupanda makanisa ulimwenguni pote.
We are here.
Tuko hapa
If you are joining Philadelphia, I pray for you wherever you are.
kama umekuja kuunganika na Philadelphia na kuombea mahali ulipo, sikiza hizo nguvu, jawa nao mafuta
Feel that power, feel that anointing to go all over the world to plant the church.
kwenda ulimwenguni pote na uanze kupanda makanisa.
You may say there is so many churches.
Unaweza ukasema kuna makanisa mengi tayari, dada, ndugu na kaka,
Brothers and sisters, there is so many people outside.
pia kuna watu wengi kule nje wanahitaji Kristo Yesu.
They need Jesus. Planting the church is one way to reach up outside people, to reach them and to gather them so that they can worship God.
Kupanda kanisa ni moja ya njia kuwafikia watu walio nje, kuwafikia na kuwaleta wote pamoja ili wapate kumwabudu Mungu.
Another objective, it's conduct religious services
Na lingine lengo ni kufanya ibada za kidini.
like what we are doing right now.
Kama sasa hivi tunafanya ibada za kidini,
To perform the rites of churches,
kufanya tamaduni za kanisa,
to have marriage, to celebrate marriages.
kama vile tamaduni za ndoa,
Like our church, we only celebrate a marriage
kama vile kanisa letu tunakuwa tunafanya tamaduni ya ndoa
of a man and a woman.
Ya mwanamume na mwanamke.
We don't celebrate the marriage of a girl and a girl.
Hatusherekei ama kufanya ndoa ya mke kwa mke.
We don't celebrate a marriage of a man and a man.
Hatusherekei ndoa ya mwanamume na mwanaume.
We don't do that in Philadelphia.
Hatufanyi hilo jambo hapa Philadelphia.
We are part of a great denomination.
Sisi tumekubalika na
We are part.
ni wamoja wa kongamano kubwa
It's called Brethren Mennonite Church.
ambalo linaitwa Ndugu wa Kimennonite Kanisa.
In the constitution on that denomination,
Katika katiba ya hiyo kongamano kubwa,
we don't promote LGBTQ.
hatuwasupport ama hatuwasaidii watu wa jinsia moja.
I'm speaking louder, and I believe that I'm saying it right.
Natangaza kwa sauti kubwa na naamini naongea katika njia ya ukweli.
That's one of our mission.
Ni moja ya malengo yetu.
If you say we're going to close your church, of that,
Mulifunge tuko sawa.
we're going to celebrate under the tree.
Tutaenda kumsherehekea Mungu hata chini ya mti.
But we don't want go away from the will of God.
Hatutaki kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
That's one of our mission.
Ni moja ya malengo yetu.
And
Na
this article
hili andiko
is in our constitution.
liko katika katiba yetu,
And the government of Canada accepted it.
na serikali ya Canada inaikubali,
And they say, we're going to give you the charity number.
na wakasema tutawapatia nambari ya msaada.
It's in our constitution.
Iko katika katiba yetu.
So who are you to come and fight for us?
Wewe ni nani basi na tupige vita?
The government of Canada, you know that.
Na serikali ya Canada wanajua hili jambo.
Hallelujah.
Amen.
That there is churches they don't want.
Kuna makanisa hawataki.
If your church accepts it,
Kama kanisa lako lilikubali,
we don't accept it.
sisi hatukubali ndoa ya jinsia moja.
Ni bashoga, eh? Kiswahili ya Tanzania ya nini, eh?
Hatukubali ushoga kanisani.
Hatukubali ushoga kanisani. Ninapenda nigusie pale.
I want just to touch on that point.
Tunapenda washoga wakuje kanisani
We want homosexual to come here in the church to be saved.
waokoke. Hatuwafukuze kanisani, wakuje waokoke,
We are not chasing them out, but we want them to come and be saved, to accept Christ, to be the Lord and Savior of their lives.
wakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Batu sawa sie barescapés, hatuogopake kusema vya vile.
People like us, the people who escaped, we don't fear saying about that.
Hatuogope kitu, hatuogope prison, hatuogope mtatua, hatuogope kifo, hatuogope kitu, kwa sababu tuko mudunia juu ya misio ya Mungu.
We are not fearing anything. We are not fearing the prison. We are not fearing that you're going to kill us. We are not fearing the death. We are not fearing anything because we are in the world for a God mission.
Kwanza ukinimaliza leo unaniharakisha kwenda kwa Baba, kwa sababu upende usipopenda ndaendaka tu, naingia ka mbinguni.
Because if you kill me today, you are pushing me to reach the Father. Because if you want or you don't want, I will go. I will enter there.
Mimi niko kandida wa mbinguni, niko kandida wa mbinguni, na wewe kwe kandida wa mbinguni.
I'm the candidate of heaven. I'm the candidate of heaven. I want you to be also a candidate of heaven.
Mission objectif ambayo ingine tuko nayo,
Another mission we have,
evangelism at home and abroad.
utangazaji wa injili ama being an evangelist nyumbani na nje ya nyumbani ama mataifa ya Ulaya.
I'm planning
Niko napanga
next summer
wakati wa jua ujao tena
we're going to have a session of door to door.
tutakuwa na vipindi vya mlango baada ya mlango.
We're going to print flyers
Tutatoa vibarua pepe
like a Jehovah Witness.
kama vile tutatoa vibarua kama vile kanisa la Mashujaa wa Jehova, mashahidi wa Jehova, na tutaenda kwa mabarabara
We're going to stand on the streets and handle those pamphlets.
na tutatoa hizo barua ama hizo barua,
We're gonna go door to door.
tutaenda mlango baada ya mlango.
Jeremy, have you seen the Jehovah's Witness come to my house, right?
Jeremy, natumai umeona shahidi wa Yehova akija nyumbani.
People come in this country, they think they're going to chase you. No.
Nyinyi mkikuja hapa mnafikiria watawafukuza. Hapana.
Go knock.
Nenda pige hodi.
Hallelujah. I like the Jehovah's Witness.
Napenda sana shahidi wa Yehova, ile bidii walio nayo.
The courage they have. Even the Mormon, they come to your door.
Hata wale Mormon wanakuja kwa nyumba yako, wanasema tumekuja hapa.
We come here. Have you ever received Jesus?
Je, ushampokea Yesu?
Evangelism.
Kutangaza Injili.
We need the power of evangelism.
Tunahitaji nguvu za uinjilisti.
We need the power to evangelize, to bring people in the kingdom of God.
Tunahitaji nguvu za kutangaza Injili, kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu.
Another objective,
Na lengo lingine
to empower ministry of children,
ni kuweka nguvu katika huduma ya watoto
generally to teach Christianity culture.
ili kufunza tamaduni na mila za Kikristo.
The church has to be careful.
Kanisa linafaa likuwe makini sana.
Our children, we need to involve them in the work of God.
Hawa watoto wetu tunatakikana kuwaingiza katika kazi ya Mungu.
Please, parents, involve your children in the work of God.
Tafadhali wazazi, husisha watoto wako katika kazi ya Mungu.
Please, parents, involve your child in the work of God.
Tafadhali wazazi, husisha watoto wako katika kazi ya Mungu.
It's very important because at school, they are teaching them things of this world.
Ni jambo la maana sana. Kule shuleni wanawafunza mambo ya hii dunia, lakini wewe lengo lako wafunze
But you, your mission, teach them things from heaven.
mambo ya mbinguni.
Teach them things from heaven.
Wafunze mambo ya mbinguni.
They're going to remember them when you are not going to be there.
Watakumbuka hayo mambo wakati utakuwa hauko tena,
When they're going to get married.
wakati
When they're going to be with their husband.
watakuwa wameoleka, wakati wataenda kazini.
Where they're going to go to work. Article 5,
Katiba ya 5 napoenda kumalizia
I want to finish. The philosophy of our ministry.
ni wazo la kanisa yetu.
We have philosophy.
Tunalo wazo la kanisa,
In French, they usually also say notre devise,
ama
our motto. Yeah.
moto wetu.
Hallelujah. So when you join our church,
Kama unakuja kwa kanisa letu,
because our church is called Philadelphia,
sababu kanisa letu linaitwa Philadelphia,
Philadelphia means brotherly love.
inamaanisha upendo wa ndugu.
It's not mentioned on the logo
Haiko pale kwa hiyo logo,
because Philadelphia means love.
lakini Philadelphia inamaanisha upendo wa ndugu.
So one thing you need to know,
Jambo unatakikana kulijua,
love is very important.
upendo ni jambo la maana.
You can't say you love God if you don't love me.
Hauwezi sema unampenda Mungu kama haunipendi.
You don't love someone who is close to you.
Haupendi yule kwa karibu yako.
Love a person.
Penda kwanza mtu karibu yako.
Love your family.
Penda familia yako.
Love your community.
Penda community yako.
Love your brother.
Penda ndugu yako.
Love is very important.
Upendo ni jambo la maana.
Love is the key of everything.
Upendo ni kiini cha kila jambo.
Jesus said,
Yesu alisema,
I leave you with one commandment.
nawaachia amri moja, penda.
Love. It's love.
Ni upendo.
Love is very important.
Upendo ni jambo la maana.
Another devise, another motto is peace.
Na ingine moto ama devise ni amani.
Peace is very important.
Amani ni jambo la maana.
Peace with everybody.
Amani na kila mtu.
Avoid to have conflicts.
Epukana na kuwa na ugomvi.
The church is not a place of of conflicts.
Kanisa Kanisani sio mahali pa ugomvi,
It's a place of refuge.
ni mahali pa kukimbilia,
It's a place of refuge.
ni mahali watu wanakimbilia.
If you come to church, you need to feel safe.
Kama unakuja kanisani, unatakikana kusikia uko sawa,
You need to feel loved.
unatakikana kusikia unapendwa,
You need to feel secure.
unatakikana kusikia kama uko na usalama.
Hallelujah.
Amen.
Faith, peace is very important.
Amani ni jambo la maana.
Romans chapter 12, verse 18.
Warumi 12 mstari wa
Hebrew 12, verse 14.
Waebrania 12:14.
The Bible says, make efforts to live in peace with all men and to be holy.
Biblia inasema weka bidii kuishi na amani na kila mtu na kuwa mtakatifu.
Without holiness, no one will see the Lord.
Bila utakaso hakuna atakayemwona Mungu.
So if you are not in peace, you are not going to see the Lord.
Kama wewe si mtu wa amani, hautamuona Mungu.
Have peace with people.
Kuwa na amani na watu,
Have peace with your neighbor.
kuwa na amani na jirani yako,
Have peace with other churches.
kuwa na amani na makanisa mengine.
Pastors, we need to have peace.
Wachungaji tunatakikana kuwa na amani.
It's shame today that we see conflicts in churches.
Ni aibu sana kuona ugomvi katika makanisa.
That's why Pastor Baleke
Ndio maana Pastor Baleke
gave a song.
alitutolea nyimbo,
He was inspired.
alikuwa amejazwa akisema tuhurumie, forgive us, forgive one another, let us love one another
Turumiane, turumiane, tupendane, turumiane kwa safari ya kwenda mbinguni.
in this journey of going to heaven.
Hallelujah. Listen to that song.
Sikiza hiyo nyimbo ya mtumishi Baleke, sababu Pastor Baleke
Because Pastor Baleke, he hold that vision.
ako na hiyo maono,
He know the vision of Philadelphia.
anajua maono ya Philadelphia ni kuwa na amani,
It's to have peace. It's to forgive each other.
ni kusameheana mmoja kwa mwingine,
No matter any weaknesses, no matter any problem, we need to hold each other.
haijalishi upungufu, haijalishi shida gani, lazima tushikane mmoja, tushikane kila mmoja, tupendane kila mmoja, tuwe na amani na kila mmoja.
We need to support each other. We need to love each other. We need to have peace with others. Don't say, that person, I don't speak to him or to her.
Usiseme huyu mtu mimi simuongeleshaki.
Do you know that there is people go in the same church?
Unajua kuna watu wanaenda kanisa moja, hawaongei kila mmoja,
They don't speak to each other. They don't even call each other.
hawaitani kila mmoja,
They don't eat with each other.
hawachangii hata wa kila mmoja.
That's a problem.
Hiyo ni shida.
If you're in kind of church, you are not going to heaven.
Kama wewe ni mmoja wa hilo kanisa, hautaenda mbinguni.
Peace is very important.
Amani ni jambo la maana.
Jesus is the priest of peace.
Yesu ndiye
He is the Prince of Peace. He came all in the world to bring peace.
yeye ndiye mfalme wa amani.
Have peace.
Kuwa na amani,
If you have Jesus, you need to have peace.
kama uko na Yesu lazima uwe mtu mwenye amani.
The other one is sacrifice.
Na ingine ni kujitolea.
You need to sacrifice.
Unatakikana kuwa na kutoa sacrifice.
The work of God is a sacrifice.
Kazi ya Mungu ni kujitolea.
I'm coming from Steinbach to here, driving every day is a sacrifice.
Natoka Steinberg mpaka hapa nikitembeza kila siku ni kujitolea.
Hallelujah. Even serving the Lord like this when my brother passed away is a sacrifice.
Hata kumtumikia Mungu ndugu yangu akiwa amekufa ni kujitolea.
I was telling myself,
Nilikuwa najiambia mwenyewe,
I was going to work every day.
nilikuwa nikienda kazini kila siku,
Every day, Mama.
kila siku.
I just spent just one day at home.
Nilifanya tu siku moja nyumbani.
How come can I say, oh, because my brother passed away, and then I will not go into church today?
Niseme basi aje, hata kama ndugu yangu amekufa ndio nisiende kanisani.
Oh, doesn't make sense.
Haiweki, haina maana.
I need to go to work.
Lazima niende kazini, lazima nimtumikie Mungu.
I need to serve the Lord. As well, I'm serving, I'm working for money.
Ndio natumikia pesa,
I need also to come.
na itakana pia kuja hapa.
Another one is faith.
Na ingine ni imani.
Have faith.
Kuwa na imani.
This church is of people faith.
Hii kanisa ni kanisa la watu wenye imani.
Faith.
Watu wenye imani.
As you see me, I have faith.
Ngisi unaniona hapa ni mtu wa imani.
Strong faith.
Niko na imani ya nguvu sana.
Hallelujah.
This is a church of people of faith.
Hii ni kanisa la watu wenye imani.
The way we pay the rent of church,
Gisi tunalipa kodi ya hili kanisa.
Papa Rene, is by faith.
Tunalipa kodi ya hili kanisa kwa imani.
We have been here for 7 years by faith.
Tumekuwa hapa zaidi ya miaka 7 kwa imani.
We are serving the Lord by faith.
Tunamtumikia Mungu kwa imani.
If you don't have faith, your place is not here.
Kama hauna imani, nafasi yako haiko hapa.
You need to have faith.
Unatakikana kuwa mtu wa imani.
And the last one, as we are standing,
Na gisi tunaposimama, lingine la mwisho ni umoja.
is the unity. We need to be united.
Tunatakikana kuwa watu wenye wameunganika.
United.
Kuunganika.
United.
Kuunganika.
United.
Kuunganika.
Unity is very important.
Kuunganika ni vitu vya maana sana.
You know, we are not a mega church.
Sisi sio kanisa kubwa,
Things we do outside.
lakini vitu tunafanya huko nje.
We have been to US with Pastor Baleke.
Tumekuwa USA na Pastor Baleke,
People fear this church.
watu wanaogopa hili kanisa.
People think we are mega church.
Watu wanafikiria hili kanisa ni mega church.
Hallelujah. And the pastors, they say, we want to come.
Na walisema pastor, tunataka kuja tuhubiri.
I just want to come preach. Do you know Pastor Kapolo, he's still waiting for his visa?
Kuna mchungaji anaitwa Kapolo bado anasubiri visa yake ya kuja hapa.
He's a servant of God in Tanzania.
Ni mtumishi wa Mungu Tanzania.
He's the one who sometimes he pray for the president of Tanzania.
Ni mtumishi ambaye ameombea hata rais wa Tanzania.
But the Holy Spirit is attracting him to come and preach in this church.
Roho Mtakatifu yuko na mkokota kuja hubiri hapa.
And Pastor Mugogo is coming
Na Pastor Mgogo pia anakuja
here.
hapa.
He's coming, Papa Baleke,
Pastor Baleke Mgogo anakuja hapa.
because he's watching. Thank you for putting some image on social media.
Asante kwa kuweka moja ya picha pale kwa media.
Because we are united.
Sababu sisi tu ni watu ambao tumeunganika.
I don't know if you feel that.
Sijui kama unajua hivyo ama
Me, I usually feel there is unity in this church.
huwa ninahisi kwamba kuna umoja katika hili kanisa.
I don't see any division in this church.
Sijawahi ona kutengana katika hili kanisa.
I don't see it.
Sijawahi ona kutengana.
If you see it, you are devil.
Kama unaona kutengana kanisani hapa,
But there is a unity in this church.
kama umeona kutengana uko na shetani kabisa.
There is a unity in this church.
Kuna umoja katika hili kanisa.
People may go through problems.
Watu wanaweza pitia shida,
People may go through situations.
watu wanaweza pitia mashida.
I understand that.
Naelewa.
Yesterday I came, you came to see me.
Jana mlikuja kuniona.
But I know some people, they were working.
Najua kuna watu wengine wanatumika.
I can't blame you.
Siwezi laumu.
Say, no, you didn't. Pastor has his brother pastor, you didn't come.
Labda useme
I know what you are going through.
pastor alifisha na hujaenda. Najua pia uko na shughuli, najua hilo unapitia.
There is people who already give support financially.
Kuna watu watakupatia uwezo wao wa kifedha.
I know you are not giving because you don't have.
Najua kwamba hujatoa sababu hauna.
I know you are planning to give.
Najua una mpango wa kutoa.
Because hata $10 hautaikosa kupatia pastor alikufia, hautakosa hata kupana $10.
You can't even lack like $10 to give my pastor.
But I know how you part.
I know, najua hauja.
I know you are living paycheck to paycheck.
Najua unaishi kusubiri kulipwa baada ya kulipwa.
But there is a unity in this church.
Lakini kuna umoja katika hili kanisa.
I like it.
Napenda hilo sana.
And may God bless you.
Na Mungu awabariki.
That's the vision of our church.
Hiyo ni moja ya maono ya kanisa letu.
And I'm stopping that.
Nasimamia pale.
And I'm happy to tell you that.
Nafurahishwa sana maana kuambia hilo.
And I'm happy to share with new members join our church to know who we are.
Nafurahishwa sana kuchangia pamoja na wale ambao wametusogelea ili wajue sisi ni kina nani.
And God bless you. We call the secretary
Naita secretary wa kanisa
to come to give the offering.
ili aje.
Papa Secretary, I'm late because most of people
Secretary, nimechelewa.